Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Kwa majina naitwa PresenterDax. Kibongobongo ukiambia utaje miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu, naamini utaanza na msanii Diamond Platnumz kwa sababu ndo msanii ambaye imekuwa ikiaminika kwamba anamiliki mkwanja mrefu kuliko msanii yoyote wa muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Hii kwa DC wa Instagram nikimaanisha Mwijaku, kwake ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa kidhani. Ukikaa na DC wa Instagram then ukamwambia nitajie list ya wasanii ambao wanamiliki pesa ndefu, yeye ataanza na Alikiba King himself, president wa Crown Media. Kwa maelezo yake anadai ya kwamba ni msanii ambaye anamiliki pesa ndefu kuliko wasanii ambao nyie mnadhani ya kwamba wanamiliki mkwanja mrefu zaidi yake. DC wa Instagram anakwambia kwamba yeye amepata bahati ya kufanya kazi na wasanii hawa. Ameshawahi kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz kadha wa kadha, lakini pia ameshawahi kufanya kazi na msanii Harmonize aka Konde Boy, lakini pia amepata bahati ya kufanya kazi na msanii Alikiba. Mpaka this time yuko pale Crown Media ambayo inamilikiwa na msanii Alikiba. Lakini pia vile ambavyo mashabiki wamekuwa kidhani ya kwamba Alikiba anaweza kawa na fedha kiasi fulani hivi, maybe utajiri wake hawezi kumfikia maybe Rayvanny, ama utajiri wake hawezi kumfikia msanii Harmonize, ama utajiri wake hawezi kumfikia mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa DC wa Instagram anadai ya kwamba mashabiki hao watakuwa wanajidanganya. Mwijaku akipiga story kupitia moja ya media, yeye alifunguka maneno haya baada ya kuulizwa, je, Alikiba anaweza kuwa na utajiri kumzidi Diamond Platnumz ama vipi? DC akajibu maneno haya: Alikiba ndiye msanii mwenye pesa kuliko wasanii wengine wote Tanzania. Wasanii wakubwa wengine wote unaowajua wanaishi kwenye mijengo ya kupanga. Hii ni tofauti kwa Alikiba ambaye anamiliki mijengo ya ghorofa kadhaa hapa mjini, ikiwemo hili lililopo Tabata kwenye kiwanja cha eka 8. Ukiachana na hilo, pia lipo lile ghorofa lake la mwanzo ambalo amewaachia waishi wasanii wake, lakini pia ana nyumba za kawaida zisizopungua 10 hapa mjini. Kumbuka wengine wanasema wanamiliki vyombo vya habari ambavyo uhalisia wake ni kwamba wamewekeza hisa ndogo sana, huku asilimia kubwa ya hisa zikimilikiwa na matajiri wengine ambao kimsingi ndio wamiliki. Utajiri haupimwi kwa aseti alizonazo mtu. Tukiacha mijengo ya Alikiba, Alikiba anamiliki mashamba makubwa ya kilimo cha umwagiliaji na ya kawaida. Kuna watu watakuja na hesabu za magari ya Escalade, Rolls Royce. Jamani, hizo sio asset bali ni liability, akimaanisha anasa. Hayo ni maneno ya DC wa Instagram alipokuwa akifanya interview ama exclusive interview na moja ya chombo cha habari, ambapo kwa maelezo yake anakwambia kwamba mtu mzima King Kiba ana nyumba za chini zisizopungua 10 mjini, lakini pia na magorofa kadhaa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ana mashamba makubwa ya kilimo cha umwagiliaji.
na mashamba ya kawaida ambayo sio ya kilimo cha umwagiliaji. So ukimchukua Alikiba kwa vile ambavyo wewe unamtazama, utahisi ya kwamba ni mshikaji fulani ambaye hana fedha. Lakini kwa DC anakwambia lifestyle ambayo Alikiba alionayo ni ngumu kutambua aina utajiri ambao yeye anaumiliki. Ila kwa the way ambavyo yeye anamfahamu, kwa sababu amepata nafasi ya kuwa naye karibu, lakini pia amepata nafasi ya kufanya naye kazi kadha wa kadha, yeye anakuthibitishia kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa ndefu kuliko msanii yoyote ambaye unamfahamu kibongobongo hapa nchini Tanzania. Hayo ni maneno ambayo DC wa Instagram amefunguka kupitia moja ya exclusive interview ambayo alifanya siku za hivi karibuni. Lakini pia kama wewe utapinga kile ambacho DC wa Instagram amekizungumza, unaweza ukabishana naye kwa hoja. Uta drop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section, then utaniambia kwa nini wewe una maoni gani kuhusu hichi ambacho DC wa Instagram amekizungumza. Je, unahisi DC atakuwa ameongopa kwa maneno yake haya? So anataka ubishane naye kwa hoja. Kwa maelezo yake, yeye amedai ya kwamba King Kiba ndo msanii pekee ambaye anamiliki pesa ndefu the ambavyo yeye anamfahamu, baada ya kufahamu aseti zake ambazo yeye anamiliki, magorofa kadha wa kadha, nyumba za chini, lakini pia mashamba, biashara za hapa na pale ambazo amekuwa akifanya. Na this time King Kiba amewekeza kwenye media ambapo anatajwa kama mmiliki wa Crown Media. Haya maneno ya King Kiba kwamba ana pesa ni maneno ambayo yamekuwepo tangu miaka ya nyuma, lakini ukienda kwa mashabiki kadha wa kadha, baadhi wamekuwa wakidai ya kwamba King Kiba hana fedha hizo ambazo amekuwa akitajwa anamiliki kutokana na lifestyle ambayo amekuwa nayo. Maybe amekuwa drive magari makali kama ilivyo kwa mwenzake Diamond Platnumz, na ndio maana baadhi ya watu wanadai ya kwamba hana utajiri huo. Lakini kwa wasanii ambao wanamfahamu mtu mzima King Kiba since way back, ameanza muziki kitambo, yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 20 na still bado anafanya vizuri.